Mtaani hapakaliki wala hakuna sehemu ya kusimama, yaani pamenuka, mashabiki wa Konde Gang wakiandamana. Kwa nini Harmonize anaungana sasa na WCB, yani Wasafi Productions, wakati Wasafi ndio ilimetea figisu, wakati Wasafi ndio aligombana naye hadi kufikia, yani sometimes alikuwa na fail, mambo yake alikuwa anaenda wrong, yani alikuwa na fail alipokuwa Wasafi, na baada ya Harmonize kujitegemea sasa, cheki anamiliki Konde Gang, yani ana lebo yake mwenyewe, anamiliki msanii wake, na pia na maisha yake yanaenda ya muziki na mambo mengine pia yanaenda. Je, ni nini kilichomfanya arudi WCB, yani waungane na Diamond Platnumz? Bwana, nikukumbushe kwanza, yani kabla hatujasonga mbele na hii story, yani hatujaenda mbele zaidi, hakikisha una subscribe, yani unabonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kisha double touch alama ya kengele, yani ibonyeze mara mbili, kwani kwa kufanya hivyo ndo utakuwa wa kwanza kabisa, yani the first kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kutokea hapa Apollo Productions. Yani subscribe kwenye chaneli ya Apollo. Kama umekwisha subscribe tayari, basi shout out kwako, lakini ni noma sana, unaambiwa mashabiki bwana mtaani wanaandamana, hawataki tena kumuelewa Harmonize. Mashabiki wanasema ya kwamba kama utaendelea kuwa na WCB basi sisi inabidi tukuache, yani wewe utakuwa mwenyewe. Mashabiki wote wanajitoa na bora wawe na msanii mwingine kuliko kumshabikia msanii ambaye hayuko serious na mambo anayofanya. Utafanya hiki kesho hiki, yani msanii kigeugeu. Mashabiki wamekataa hizo itikadi. Hivyo basi Harmonize inamlazimu sasa kuwa peke yake kama ilivyokuwa mwanzo, kwani unajua tukiachana na masuala ya mashabiki na nini, ujue Diamond Platnumz, yani ugomvi wa Diamond Platnumz na Harmonize ulikuwa unaleta chachu fulani kwenye muziki, yani ulikuwa unaleta ile kashikashi, na kashikashi kwenye muziki ndio inatakiwa. Harmonize na Diamond Platnumz wakiungana, ujue ile chachu chachu inakuwa haipo tena, kwa mashabiki wanakuwa hawana ile amsha amsha, unasikia? Yani kuna kitu ambacho Harmonize akikifanya akiwa amegombana na Diamond, yani lazima kiiti na lazima kitrendi, lakini wakiwa wawili kwa pamoja hivi watafanya kitu, lakini hakiwezi kwenda viral kama kila mtu atafanya kivyake. Japokuwa unaambia bwana, sometimes umoja ni nguvu na yaani umoja ni nguvu na unafanya mziki ufike mbali, yani wasanii wakishikana wakiwa pamoja mziki unafika mbali, lakini kuna kitu kingine pia, yani usiangalie tu upande wa kulia, angalia pia na upande wa shoto, yani upande wa kushoto, ama usiangalie mbele, angalia na nyuma pia. Yani Harmonize kupatana na Diamond, kuna chachu fulani ya mziki inakwenda kutoweka, yani kunakuwa hakuna radha ya mziki wa Tanzania ama wa Bongo. Basi chachu ambayo itakuwepo ni Alikiba na Diamond, nayo imeshakufa, yani tuseme kama haina jipya kwa sasa, kwani Alikiba tayari amekubali matokeo kama ameshindwa. Lakini unaambiwa tofauti ya Diamond Platnumz na Alikiba kwenye upande wa muziki ni kwamba Alikiba haendi tu na trending, na wala Alikiba hana udambwi udambwi kwenye miziki yake ama kwenye video zake hana ule udambwi udambwi kama Diamond Platnumz. Unaambiwa bwana, kizazi cha sasa hivi ama karne ya sasa hivi inataka mziki kidogo, yani inataka burudani na pia inataka mafundisho. Sasa uking'ang'ania kwenye mafundisho matupu, yani mashabiki wanakuwa hawakuelewi. Inatakiwa mashabiki wape burudani kidogo na pia wape mafundisho kidogo, kwani wewe ni kioo cha jamii na unatakiwa uende na wakati. Hivyo basi nyimbo za Alikiba sometimes zinakuwa haziendi viral kwa sababu tu ya kutokwenda na wakati. Yani Alikiba bado yuko, tuseme bado yuko kizamani, bado anaimba zile nyimbo za kizamani. Ndio maana sasa chachu inakwenda inatoweka, yani chachu ile ya muziki inakwenda inaisha, yani ile ndimu sasa inakwenda inakata shombo, inakata na mboga inakuwa safi kabisa, yani inakuwa murwa. Hivyo sasa inakuwa hainogi. Mboga inatakiwa iwe na ugwadu ugwadu ama uchachu uchachu, ili mradi tu yani ukishatia ndimu ikichachuka ndio inakuwa tamu zaidi. Hivyo basi inavyokuwa kwa upande wa mashabiki wa Harmonize, yani hawataki tena kumuelewa Harmonize. Wao wanachotaka ni kwamba Harmonize aishi kama mwanzo, aishi peke yake, na hawataki kuungana yani hawataki Harmonize aungane na WCB ama Wasafi Productions, kwani Wasafi ni lebo ni yani kwa madai ya mashabiki kwanza, Wasafi ni lebo fulani hivi ya masnitch. Yani ukiwa Wasafi basi, yani ukiungana na Wasafi jiandae kuwa umeingia kwenye chama la masnitch. Ila tu Subscribe ili mradi wa kwanza kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote. Naitwa Apollo Kisonkolile, ukipenda nite mwamba wa voice making, ama ukipenda unaweza kaniita pia voice maker. Nami nikukaribishe tena, yani hii isiwe mwisho, iwe basi iwe ni mwanzo wa taarifa zingine kukuletea.